Majina kwanza naitwa Kalisti Mbona. Ni baba mzazi wa mtoto aliyopotea kwanza, Kalisti Mbona.
Ndio.
Naishi mkoa wa Kagera, wilaya ya Ngara.
Ndio.
Mazingira ya mtoto aliyopotea, mtoto ilikuwa tarehe 15 siku ya Jumamosi. Anatoka Ngara kuelekea shule ya Hamdu Katoke pale. Mtoto anasoma kidato cha pili form 2. Sio mara ya kwanza mara anaugua anajipeleka shuleni. Kwa hiyo ilikuwa kama saa 5 sasa gari hapo stendi Ngara anaenda Biharamulo. Hiyo gari ilikuwa inaishia inaenda mpaka Kahama. Kwa hiyo wanatembea wakifika pale Usaunga wanawafanulisha, wanapanda gari nyingine kwenda Biharamulo. Amepanda gari Ngara akashukia Usaunga pale. Kwa bahati nzuri wakati anapanda ile gari kuna mtoto mmoja ambaye wanasoma naye yuko form 4, kwa jina siwezi kumfahamu. Ila walipanda naye gari wakashuka Usaunga. Kwa maelezo sasa huyo mtoto sisi anayo baada ya sasa baada ya kupata taarifa za mtoto kupotea. Fika Biharamulo, wamefika Biharamulo stendi wakashuka. Waliposhuka pale yule kijana wangu akamwambia yule mwenzake kama ametumwa na mamake Bukoba kwa mamake mdogo. Kwa hiyo anaomba atangulie na mzigo wake mmoja, alikuwa na kibegi na kimfuko. Atangulie na mzigo mmoja, yeye atamkuta shuleni kwa sababu ametumwa na mamake mdogo Biharamulo. Ametumwa na mamake kwa mamake mdogo, lakini msingi si hatuna ndugu Biharamulo na Bukoba. Hatuna ndugu yoyote. Ilikuwa ni njia tu ya kumpoteza yule mwanafunzi mwenzake. Basi hayo ni kwa maelezo sasa ya mwanafunzi huyo. Baada sisi ya kujua mtoto amepotea, mtoto tulijua kama hayupo shuleni toka tarehe, tulijua tarehe 29. Yaani ametoka nyumbani tarehe 15. Sisi tulijua mtoto tarehe 29 hayuko shuleni. Na tumekuja kujua vipi? Tumekuja kujua mtoto hayuko shuleni baada ya walimu, kuna hela ambayo tulikuwa hatujalipa study tour, mtoto yuko form 2 alikuwa anatakiwa aende Serengeti study tour. Sasa tulimwambia mtoto kama utakapofika kule shuleni tumia account number, ongea na mhasibu atupigie kwa sababu na namba zetu. Pate account number hii tuweze kubenki ile ya study tour. Basi pia tumekuja kujua, lakini baada tumekuja kujua hiyo taarifa tarehe 29 baada ya mwalimu mkuu wa shule kutupigia, alimpigia mama yake kumuuliza kwa sababu na namba za mama yake na za kwangu pia anazo, ila aliona ni vyema mpigie mama kumuuliza kwa sababu tunafahamiana, kujua kwa nini mpaka leo hatujalipa ile hela ya study tour au tulishalipa. Ni ofisini kwake kwa inaonekana yaani ni mtu alitaka kujiridhisha tu, alitaka kujiridhisha faili. Kwa sasa sio kawaida yetu sisi kuwa tunalimbikiza madeni au kutokulipa kitu chochote kinachohitajika shuleni. Basi mamake alichomjibu alimwambia mtoto alikuja shuleni na tarehe 15 mtoto ametoka shuleni, na tulimwambia akifika hapo shuleni atutumie mwalimu atutumie account number, aongee na mhasibu atutumie account number ili tuweze kulipa hiyo hela ya study tour. Na japo mkuu wa shule naye akashangaa, akamuuliza unasema mtoto alikuja toka tarehe 15? Akasema ndio, lakini toka mtoto ametoka shule, ametoka nyumbani, tulikuwa tukiwapigia simu hiyo tarehe 15 jioni saa 11 mamake akapiga simu, tarehe 16 akapiga simu, 17 akapiga simu, hakuna kabisa kitu, hatukupokea simu zetu.
Ndio.
Mpaka tukatuma voice call, mpaka sasa hivi tunao tukatuma voice call kwa mkuu wa shule tarehe 16 kuuliza mtoto amefika shuleni, lakini hawakutoa kabisa ushirikiano wowote kwa hiyo.
Wote.
Na sisi tukariact tunajua mtoto yuko hapa shuleni, basi tuko tunafilamu kwa nini hawatupokei simu, hawatupokei simu hivyo tu. Watu tunareact, tunajua mtoto amefika shule kwa sababu sio mara ya kwanza, mara pili anajipeleka na amefika salama. Kwa hiyo tulikuwa hatupokelee simu, tukasema okay, sawa, tupokelee simu kwanza tutaona kwa vile kuna hela hawajalipa, hatujalipa, lazima watatafuta kwenye simu. Na kweli ndicho kilichokuja kutokea. Tarehe 29 tunapigiwa simu kudaiwa hela ya study tour, ndio kujua kama mtoto yupo shuleni. Umeona? Na sisi kama mwalimu akashangaa akasema wewe mimi sijui kama mtoto alishakuja, naomba mnipe dakika 2 nifanye uchunguzi niwaulize walimu, kwa sababu kuna walimu ambao wako hapa ni watoto wanaopokea watoto, maana watoto wa form 2 walikuwa wanawahi kurudi, wa form 2 na form 1 walikuwa sio sana.
Okay.
Wengine walirudi tarehe 15, lakini wengine walifungua shule tarehe 2. Kwa hiyo walimu nilifanya upelelezi niulize na walimu wangu kama yule mtoto labda atakuwa amekuja amebana ubwenini au vipi. Basi mwalimu akatoa dakika 2. Baada sasa akamrudia mamake, anaongea na mamake, akampigia akamwambia mama Dora, ni mtoto ni kweli nilikuwa najaribu maana maneno mpaka mtoto ametoka toka tarehe 15 hajafika nyumbani. Nilikuwa najaribu kuongea na walimu ambao wapo hapa shuleni ambao wanapokea watoto, ni kweli mtoto hajafika. Basi hapo ndio kizaazaa kaanza. Nikasema haiwezekani mtoto yote saa 6 amekuja. Akasema mtoto hajafika shuleni. Basi tukaanzia hapo sasa. Tukashauriana tuna mkuu wa shule. Kama mkuu wa shule ni siku nyingi toka tarehe 15 mpaka leo 9 ni siku nyingi zimepita na sikuwa najua mtoto yuko shuleni. Sasa tuanzie wapi? Mkuu wa shule akashauri sasa cha kuanzia akatoa kwanza ripoti polisi. Mimi nikaenda nikafungua kesi, nikatoa taarifa, sio kufungua kesi, nikatoa taarifa kwa sababu sina mtu naye mshtaki. Nikafungua kesi, nikatoa taarifa polisi pale ya kupotelewa na mtoto mwanafunzi akiwa anatoka shuleni, anatoka anaenda Biharamulo shuleni. Basi nimefungua taarifa pale, nikapewa RB namba ya kwanza kumtafuta mtoto. Tukawasha, mama yake akawasha gari, ikabidi tujigawe. Sasa mimi nikawa naendelea na shughuli nyingine, mama yake na kijana wangu mkubwa ikabidi waende Biharamulo kwenda kufuatilia mtoto shuleni. Amefika pale shuleni na RB namba tunayo hapa, naweza nikakutajia namba.
Tutajie tu.
RB namba moja niangalie hapo sio kidogo. Niangalie RB namba ninayo hapo.
Kama iko mbali utatutumia tu, tuendelee na mazungumzo.
Namba. Naam.
Kama iko mbali utatutumia kwa kupitia William, tuendelee na mazungumzo.
Kama kwamba nitatumia.
Utatutumia.
Aha, basi sawa.
Ndio.
Mama yake alipofika shuleni pale siku ya Jumamosi hiyo, ilipita siku ya Jumamosi hiyo.
Ndio.
Kafika shuleni pale akaonana na uongozi wa shule, wakakaa kama kamati kidogo kuuliza na kuwauliza walimu, kuangalia kwenye kitabu cha watoto ambao wameshapokea shuleni walioripoti hayupo katika kitabu. Kuuliza mwalimu wa darasa wa form 2, vipi una taarifa yoyote na huyu mtoto? Hakuna. Sasa na kwa nini mmekaa kimya? Sasa kwa shule akabidi aulize walimu pale, kwa nini mmekaa kimya toka tarehe 15 mpaka 29? Watoto wote wamesharipoti, kasoro mtoto wangu huyo ndio hajaripoti. Mbona mmekaa kimya hamjaja hata kutoa taarifa ofisini? Hakuna mwenye majibu, umeona? Basi ikabidi waulize sasa pale marafiki zake, nani rafiki ambaye anaweza kuwa yuko karibu, anafahamiana naye, yaani anaweza kuwa kidogo labda ana taarifa kumuhusu mtoto wangu, watoto wale pale shuleni. Sasa wakachukua watoto, ni watoto wawili, wakachukua mtoto mmoja ambaye alitoka naye Ngara, alipanda naye pale Ngara, japo kupanda naye stendi, lakini huyo mtoto ni wa Ngara, alipandia kijiji fulani. Lakini baada ya kushika ruhusa ndio alijikuta wanafahamiana na wanasoma shule moja. Wakamchukua huyo kwa vile alipanda naye gari, wakamchukua kwa mtoto mmoja, kwa maelezo ya watoto, wakamchukua na mtoto mmoja anasoma naye ambaye anaishi Bukoba mjini, wakaenda nao pale polisi kituo cha Biharamulo. Kwa maelezo ya watoto, huyo aliyopanda naye gari kutoka Ngara akasema ni kweli huyo ndio tulipanda naye gari Ngara, lakini tumefika Biharamulo akaniambia kwamba yeye ametumwa na mama yake kwenda kwa mama wake mdogo Biharamulo. Kwa hiyo yeye atangulie shuleni atamkuta, na akampa mabasi ya mizigo aliyokuwa nayo. Kwa maelezo yule mtoto wa kwanza. Mtoto wa pili ambaye yuko Bukoba maelezo yake akamwambia Donald wakati yuko Biharamulo siku ya tarehe 15 alipigia simu akimuomba anakuja Biharamulo kwa mama mdogo, lakini anaomba afikie kwao. Yule mtoto akamkatalia akasema, sasa kwa vile unakuja Bukoba na una mama mdogo, haina haja kufikia kwetu, tuseme tu kwa mama mdogo, sisi tutakutana na mimi nakuja shuleni, kwa hiyo tutakutana. Basi kwa maelezo ya wale wanafunzi wawili pale. Sasa mshahidi pale polisi wakatushauri akasema, sasa hapa hakuna kesi, cha msingi ni muendelee kutafuta, labda kutumia njia mbalimbali. Tukajaribu kutafuta pale Biharamulo mjini, kwa vile ni mtoto amesomea pale la kwanza mpaka la saba, ana marafiki wengi. Tukajaribu kuzunguka pale na wao wanafunzi na walimu pia tukishirikiana kujaribu kutafuta pale Biharamulo pale mjini, labda kuna rafiki kama atakwenda wapi. Kuzunguka sana siku mbili tuko pale Biharamulo kwa Jumamosi hiyo na Jumapili, tukatoa mataarifa kanisani, misikitini, pote pale Biharamulo tukatangaza, na kwenye magrupu tofauti tofauti tukatangaza, lakini mpaka leo mtoto hajapatikana na shuleni hakuna taarifa yoyote. Baada ya kukosa Jumapili, tukakaa sana uongozi wa shule, wakasema sasa kwa vile mtoto hajapatikana, hatujapata fununu yoyote, hebu tusubirie tarehe 2 ambao watoto wote watakuwa wamerudi shuleni, tuone kama kuna information yote ya mtoto yote atakuja naye atuambie kama kuna labda kuna issue yote anajua kuhusu Donald. Lakini mpaka leo tumejaribu kutafuta shuleni, hakuna information yoyote, ni kimya, hakuna kitu chochote. Tumejaribu kuzunguka, tunaambia kwamba mtoto alionekana Bukoba, tumeenda kutafuta huko, hakuna. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hivyo mpaka leo. Lakini kwa upande wa jeshi la polisi nilirudi tena kwenda jaribu kuwashaurisha, katika sasa kama una mtu yeyote unayemuhisi ujaribu kufungua kesi. Naambia hapana, sina mtoto mtu yote unayemuhisi kama unaweza kwamba mtoto wangu awe mteka. Sasa fungua tumeshapata hapana. Yaani karibuni mtafuta basi, itakaposhindikana, itakapokuwa mmefikia mwisho, basi mnaweza mkaja tukaangalia ni kitu gani ambacho sisi nao pia tunaweza kusaidia. Maelezo mafupi ndio hayo.
Sasa labda mtoto alishai kuonesha labda dalili za kukataa shule kabla ya kupotea, ama alikuwa ni mtoto mwema na anaenda shule kama kawaida?
Hajawahi kuonyesha dalili yoyote ya kukataa shule toka ameanza kusoma.
Na hajasema kitu chochote kwa kweli kwamba kuhusu shule ile ni mbovu, ina tatizo au alikuwa na mambo ni mtindo. Kwa ukimuuliza kitu anaanza kujibu, uliza labda shule inaendeleaje, nikamke hajakuonyesha dalili. Akasema ili kizo aliyokuja alikaa na bibi yake, nikamwambia bibi yake hebu kaa naye huku, jaribu kuwa unaongea ongea naye, ili alikuja akakaa wiki mbili. Yeye anachodai alimwambia bibi yake tu kwamba shuleni ni wakali. Hicho ndicho alichomwambia bibi yake kwamba shuleni ni wakali, ila hajawahi kuonyesha dalili yote ya kukataa shule.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi, uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.